Waimbaji. Biblia inasema tulie na kuomboleza. Waiteni wanawake walio mastadi wa kuomboleza. Nani ni stadi wa kuomboleza? Ni mwanamke. Tulie ili macho yetu yachuruzike machozi. Nikasema tulie ili wanaume macho yao yachuruzike machozi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi hapa somo langu ni refu kidogo, lakini nitalipeleka kwa ufupi sana. Nitakwenda kwa ufupi. Nataka kukumbusha tu. Hayo ni mambo ya kukumbushana. Mengi yote yameshafundishwa. Na sehemu kubwa ya somo langu ameshaipitia Askofu Emmanuel Manwele. Nafundisha wajibu wa mwanamke ndani ya kanisa la mahali pamoja. Na tutasoma kitabu kile cha Esther. Kitabu cha Esther. Ninaomba aliyepata kitabu cha Esther atanisomea sura ile ya 4 mstari wa 12. Nisomee kwa haraka kabisa na nitaongea kwa ufupi kabisa, alafu tutaingia katika maombi ambayo sasa tutakuwa tunaachilia wanawake kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya utumishi mkubwa ambao Mungu ametupa. Hebu nisomee kwa haraka kabisa kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 12. Ndiyo. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka, ndiyo, nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Ndiyo. Sema, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu. Kila mtu aseme wewe ukinyamaza kabisa wakati huu. Endelea. Ndiyo. Wa baba yako. Sema, walakini ni nani ajuae? Kama wewe hukuujia ufalme, sema kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu. Bwana Yesu asifiwe. Walakini, sema walakini ni nani ajuae ya kwamba wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Bwana Yesu asifiwe. Nataka kila mwanamke ajue ya kwamba ameujia ufalme kwa ajili ya majira na nyakati kama hizi. Umeujia ufalme kwa ajili ya majira na nyakati kama hizi. Mwanamke, ulishawahi kujiuliza kwamba kwa nini bado uko hai mpaka sasa hivi? Tunajua ya kwamba korona imepita, imeondoka na wengi katikati yetu, lakini kwa nini hujajiuliza kwamba wewe uko hai kwa ajili mpaka wakati huu? Ninataka kumtumia Esther. Neno la Mungu linasema Esther alipata kibali wakati mjomba wake alipomuingiza kwenye kundi ambalo kwa namna nyingine Esther hakuwa anastahili kuingia katika lile kundi, kwa sababu yeye hakuwa mtu wa nchi ile. Pamoja na kwamba hakuwa mtu wa nchi ile, lakini bado alipata kibali. Nataka kuzungumza na mwanamke, ikiwa Bwana amekupa kibali, utapata kibali hata mahali ambapo hautakiwi kupata kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Esther alipata kibali mahali pale katika ile nchi, na akaingia katika jumba la kifalme, na mfalme akamnyoshea fimbo. Unajua kuwa malkia sio jambo dogo. Kuwa malkia ni raha. Mavazi ya malkia sio mavazi ya mtu mwingine. Chakula cha malkia sio chakula cha mtu mwingine. Kule kuna juisi kule kwa mfalme. Esther akafurahia, akasema Bwana ameniona, mimi nimekuwa malkia, ninakula vizuri. Lakini sema hakujua kwamba aliingia kwenye jumba la kifalme kwa kusudi na mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Esther hakujua, lakini wakati ukifika, tamka Likatolewa kwamba Wayahudi wanatakiwa wauawe kwa sababu ya mjomba wake Esther. Yeye hakutaka kupiga magoti na kumsujudia yule aliyeinuliwa na mfalme. Ikatangazwa Wayahudi wote wafanye nini? Wayahudi wauawe. Na Biblia inasema kikatokea kilio, mambo yakawa sio ya kawaida. Watu wakawa wanalia mabarabarani, watu wamejivisha magunia, watu wamejipaka majivu wanalia kwa sababu ni kilio. Nataka nikwambie mwanamke unayenisikiliza, hayo mambo ndiyo yanatokea katika mataifa, mambo yanatokea katika nchi, ni mambo yenye kutisha. Dunia imefunikwa na giza. Ndio maana unasikia mambo ya mashoga, ndio maana unasikia mambo mabaya yanatokea, ndio maana unasikia watumishi waliokuwa wazuri wamebadilika na kuwa katika namna nyingine. Hayo ni mambo mazito, ni mambo ya kilio. Neno la Mungu linasema walilia Wayahudi. Mordekai akatuma taarifa kwa Esther kwamba aende kwa mfalme, ukatuombee sisi, mfalme atupe rehema. Nenda Esther. Akasema hapana, siwezi kwenda, maana mtu anaenda kwa mfalme bila kuitwa atauawa. Nina siku 30 sijawahi kuitwa kwa mfalme, nitakwendaje? Mordekai akamwambia, sikiliza Esther, usifikiri wewe utapona. Na mimi sitaki nikutishie wewe mwanamke ulioko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amekuingiza kwenye ufalme kwa ajili ya majira na nyakati kama hizi. Omba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana amekuweka kwenye hilo kanisa uliloko kwa ajili ya majira na nyakati kama hizi. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuweka hapo kwa bahati mbaya. Bwana ana mpango na maisha yako. Unajua mimi nimejua kujua kwamba niko mahali kwa wakati wa Bwana na kwa kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ndiko Dodoma kwa wakati wa Bwana na kwa kusudi la Bwana. Eti akasema siwezi, siwezi. Mordekai akamwambia hata wewe hautapona, lakini Bwana atawatokezea Wayahudi msaada kwa namna nyingine. Wewe mwanamke usiposimama katika zamu yako na katika nafasi yako, Bwana atamtumia mtu mwingine, lakini wewe hautapona. Najua wako watu hapa ambao Mungu amewaita, amewaambia jambo la kufanya, na wewe hujatoka, umekaa na wasiwasi tu, unafikiri upo upo tu. Ndio maana unakutana na hayo ambayo unakutana nayo. Kama hujafanya lile kusudi la Mungu, lazima utakutana na mambo mabaya. Bwana, punga mkono wako. Mimi sikutishii. Najua wapo mitume katikati yetu, sema amina. Najua wapo manabii katikati yetu, sema amina. Najua wako wachungaji katikati yetu, sema amina. Najua wako wainjilisti katikati yetu, sema amina. Najua wapo. Mwanamke usiogope, uko katika ufalme katika majira na nyakati kama hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema hutapona Esther, wewe ukinyamaza kimya wakati huu, Bwana ataitisha msaada kwa namna nyingine. Lakini walakini ni nani ajuae ya kwamba wewe ukujilia ufalme kwa ajili ya majira na nyakati kama hizi? Bwana amekuokoa kwa ajili ya nyakati hizi. Umekuja kwenye ufalme kwa ajili ya nyakati hizi. Bado unapumua kwa ajili ya nyakati kama hizi. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Esther akasema waambieni, waambieni, niko tayari kufa hata kama nife. Nataka nikwambie mwanamke, huo ni wakati wa kusimama. Hata kama kufa, sema niko tayari kufa kwa ajili ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Mwokozi. Esther alitakiwa awaokoe Wayahudi. Akasema nitafunga. Mwambieni Mordekai mjomba, mimi nitafunga. Nitakwenda kwa mfalme kinyume cha sheria na nione litakalotokea, hata kufa na nife, lakini lazima Wayahudi waokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme alimnyoshea fimbo, akumnyoshea. Mfalme alimnyoshea fimbo, akumnyoshea. Bwana Yesu asifiwe. Nasema na wewe mwanamke, fanya mapenzi ya Mungu na Mungu yuko pamoja na wewe. Kamwe hautaangamia. Haleluya. Maana Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameweka ndani ya mwanamke huduma. Nitazungumza mambo mawili tu kwa haraka sana. Sema kuhubiri Injili. Sema kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kila mtu apunge mkono wake namna hii. Wewe usijihurumie. Bwana asifiwe sana. Hauna sababu yoyote ya kujihurumia. Sema amina. Nataka nikwambie, sema kuhubiri Injili. Mimi leo nataka nikwambie Injili wamepewa wanawake. Sema amina. Nataka nikwambie Injili wamepewa nani? Unajua watu wamezoea kwamba wahubiri ni wanaume. Lakini nataka nikwambie Mungu alipomweka mwanamke duniani, yeye ndiye aliyempa Injili. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako changamka, changamka. Injili walipewa wanawake, haleluya. Injili walipewa wanawake, haleluya. Habari njema walipewa wanawake, haleluya. Hao ndio waliopewa habari njema. Bwana asifiwe. Niseme nisiseme? Nani alimbeba Yesu ndani ya tumbo lake kwa miezi 9? Haleluya. We mwanamke changamka. Mwanamke ndiye aliyembeba Yesu ndani ya tumbo lake kwa miezi 9. Na Yesu Kristo ni habari njema. Haleluya. Malaika alitokea wakati Yesu amezaliwa, akasema nimewaleteeni habari njema itakayokuwepo kwa watu wote. Hiyo ni habari njema ya furaha kuu. Habari njema ilibebwa ndani ya tumbo la mwanamke. Hey! Huhu! Haleluya. Yesu ni habari njema. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, we mama unaelewa kabisa. Aya. Ameelewa. Ametoa hii hapa. Ameelewa. Haleluya. Hawa wanawake wameelewa. Cha. Wanakuja wameelewa. Cha. Wamekuja wanaelewa. Cha. We mwanamke wewe ni lazima ujithamini. Sema amina. Yule Bikira Maria bado anakuja. Unaona hawa wamekubali hawa. Unaona wamekubali hawa. Haleluya. Yule mpiga muziki angekuwa pale angetupigia kidogo, tungefanya hivi. Tungefanya hivi. Jamani, habari njema ilibebwa ndani ya tumbo la mwanamke. Ameelewa katibu wangu. Cha, unaona anaweka cha. Hapa anaweka tena cha. Cha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kaweka kabisa cha. Unajua mimi nashangaa sana. Ngoja niwaambie nisiwaambie. Unajua Mungu hakuna neno gumu linalomshinda. Ubarikiwe sana. Hakuna neno gumu linalomshinda Mungu, si ndio? Acha. Hakuna neno gumu linalomshinda nani? Ngoja nikwambie, nikunong'oneza, hata angetaka Mungu lile tumbo angembebesha mwanaume. Si ni Mungu Bwana? Si anaweza yote Bwana? Lakini akaamua kumbebesha lile tumbo mwanamke. Unajua Mariamu alisema, itakuwaje neno hili Mungu? Malaika, Mungu itakuwaje? Akasema sikiliza, hakuna neno gumu linalomshinda Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu atakuja kutoka juu. Halafu ataingia tumboni mwako nguvu. Halafu utabeba mimba. Kitakachozaliwa ni kitakatifu. Mimi leo nataka nikutangazie, yule Bikira Mariamu aliwakilisha wanawake wote duniani. Haleluya! Aliwakilisha wanawake wote duniani, ya kwamba hao ndio ambao wamebeba habari njema. Na kama wewe umebeba habari njema, lazima uende mtaani kupeleka habari njema. Sema amina. Wakati umefika sasa, wanawake wa kanda ya kati, kwa ajili ya kwenda mtaani tukiwa tumebeba lile tumbo. Hiyo ni habari njema. Tunaipeleka masokoni, tupeleke gerezani, tupeleke mahospitalini, tupeleke njia ya panda. Tumebeba tumbo la habari njema, watu waje kwa Yesu. Tulibeba habari njema kwa muda wa miezi 9. Wakati umefika sasa tukatoke hadi Wanawake wakitoka, makanisa yatajaa. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema wanawake wa kanda ya kati, wanawake wa jimbo la Dodoma, kwenye makanisa yetu ya mahali pamoja, ni wakati wa kutoka sasa. Twende mtaani tukapeleke habari njema. Hawa wanawake ndio watakaofufua wafu, sema amina. Wanawake ndio watakaofanya viwete kutembea, sema amina. Wanawake ndio watakaofanya vipofu waone, sema amina. Nataka nikwambie wewe unajidharau sana. Shida yako wewe unadharau. Niliwaambia kule Tabora, sasa makusanyiko haya yaongozwe na wanawake. Wanawake wake za wachungaji. Wachukueni hawa wanawake kwenye makanisa yenu. Wapelekeni sokoni. Pelekeni habari njema. Nataka nikwambie kule ishara na miujiza vitakwenda kudhihirika kwa namna isiyo ya kawaida. Kule ndiko tutakaoona huduma za kitume kule, sema amina. Kule ndiko tutakapoona manabii wakifanya kazi, sema amina. Niseme tena nisiseme? Nitie moyo niseme haleluya. Nimesema hoja ya kwanza, mwanamke ndiye aliyebeba habari njema kwa muda wa miezi 9. Hii inanipa uthibitisho kwamba habari njema amepewa mwanamke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja nikwambie, Yesu alikufa akazikwa. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikwambie, wakati Yesu anatembea, alikuwa anatembea na jopo la wanawake. Hiyo ni huduma ya kutegemeza watumishi, tunaunganisha moja kwa moja. Mungu pia ameweka huduma ya kutegemeza watumishi ndani ya mwanamke. Huduma ya kulea na ya kutunza watumishi iko ndani ya mwanamke. Sema amina. Hivi wewe unaelewa? Ndio maana nyakati hizi unakuta kwamba manabii wengi wa uongo wanatembea na wanawake. Si mnaonaga jamani? Yaani unakuta wanatembea na jopo la nini? Na wanawake. Hapo ni wanawake wana magari yao, wenye pesa zao. Wanatembea. Anaangalia nasema inakuwaje? Kwa sababu Mungu ameweka kitu ndani yako wewe. Wewe dada, Mungu ameweka kitu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameweka kitu ndani ya moyo wa mwanamke. Hii ni huduma ya kubeba watumishi wa Mungu. Ni huduma ya kulea watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza kwa habari ya Injili na nazungumza kwa habari ya kulea na kutunza nani? Watumishi. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alitembea na wanawake. Punga mkono wako. Wapambe wa Yesu alikuwa ni wakina nani? Yesu nasema ile Luka 8. Wanawake waliotolewa pepo, wanawake waliokina Magdalene walitembea, waliokuwa na mali zao. Ndio maana tunapozungumza kwa habari ya mwanamke, uwe na pesa, wewe uwe na pesa. Bwana asifiwe sana. Uwe na pesa, mchungaji wako apone. Sema amina. Haleluya. Uwe na pesa, mchungaji wako afurahi. Sema amina. Wanawake hao walitembea na Yesu. Biblia yangu inaniambia kwamba hata siku Yesu anabeba msalaba, wanawake walikuwepo. Wangapi wameshasoma hilo andiko? Walikuwepo wanawake, walikuwa wanalia na kupiga piga vifua vyao. Yesu akasema, msinililie mimi, walilieni watoto wenu. Hata wakati Yesu anaenda kuzikwa alikuwa na kina nani jamani? Sema wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Sio alikuwepo akina Magdalene, wakina Salome. Waliona wakati Mathayo anakwenda kuchukua mwili wa Yesu pale, wakati anaenda kuzikwa walikuwepo. Wakaangalia Yesu anaingizwa kwenye kaburi, halafu akaliona lile jiwe wakati linaviringishwa linawekwa kwenye mdomo wa nini? Wa kaburi. Sema walikuwa na lao jambo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inaniambia siku ya kwanza ya juma wakaitana, Magdalene, Salome, kumekucha, twende kaburini. Haleluya. Mwite rafiki yako kwenda kwenye mambo mema. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie Mama Aisha, mwambie Mama Mariam, twende magerezani tupeleke habari njema. Bwana asifiwe sana. Unajua walipokuwa wanatembea njiani, wanawake si ndio tumeambiwa hapa maneno 300 kwa wakati mmoja. Nikaja kujua kumbe upande huu mwanaume ubongo wake umekufa. Ndio maana anakuwa mzito mzito. Akiamua kufua hata akumbuke kwamba kuna maharage ya kwenda kuangalia. Lakini mwanamke anafua huko anapika maharage. Haleluya!
Nani yuko juu jamani, mwanaume au mwanamke? Makofi kwa mwanamke. Yaani mzee hapa amenifunza. Kumbe ubongo upande mmoja umefanya nini? Upande mmoja ubongo umekufa. Ndio maana we mwanamke una akili sana. Bwana asifiwe sana. Wewe usijidharau dharau, sema amina. Mimi sitaki wanawake wanaojidharau. Haleluya. Ubongo wako wote pande mbili unafanya kazi. Bwana asifiwe. Maneno 300 unaongea wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maneno haya 300 yapeleke sokoni, sema amina. Maneno haya 300 peleke uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, sema amina. Makofi kwa Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Hebu alichemchem simameni juu. Wale wanawake nijue kama mlihudhuria kweli au mmeweka tuma wengi. Bwana asifiwe sana. Hebu mkaa. Bado mnasimama, simameni juu. Basi mkaa. Nilikuwa ninaangalia lile jopo langu nilikuwa naenda nalo kwenye uinjilisti. Nilikuwa nakwenda nao. Bwana asifiwe sana. Wanasema mama akitangaza safari kajifiche. Mama akitangaza safari kafanya nini? Kajifiche. Bwana asifiwe sana. Wakaitana Magdalene, Salome, kumekucha. Twende zetu kwenye yale manukato. Wewe utaenda kupaka. Unajua yale manukato yalikuwa na pesa ndugu yangu. Yalikuwa sio shilingi 2000 wala shilingi 5000. Ni manukato yenye pesa. Wale wanawake walikuwa na pesa, wakanunua manukato yao. Tunajua kawa wanaenda zao kaburini. Sasa twende zetu Magdalene. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kaburini tukauweke mwili wa Yesu manukato. Lakini Magdalene, kumbuka Magdalene, lile jiwe sisi tutaweza kuliviringisha? Lile jiwe umeliona ni kubwa Magdalene. Bwana asifiwe sana. Ni nani atakayetuviringishia jiwe mlangoni pa kaburi? Ni nani atakayetuviringishia jiwe mlangoni pa kaburi? Magdalene, tunapenda twende, lakini itakuwaje? Napenda neno la Mungu. Walipokuwa wanaongea wanakwenda kaburini, wakawa wanatembea, wanatembea, hawakuwa na mambo ya umbea, ya kumsengenya mchungaji, ya kumsengenya mama mchungaji, Walikuwa wanazungumza kuhusu jiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unajua wanawake wanasengenya, lakini mtu wa kwanza anayemsengenya ni nani? Mama mchungaji. Yaani kumsengenya mama mchungaji ndio atakwambia katibu ni raha. Ni raha, ni tamu wewe. Hivi yule mama mchungaji mlimuona pale? Nguo yake aliyovaa mmeiona? Halafu akauliza akasema mnajua ni ya bei gani? Unaona anajidai. Bwana asifiwe sana. Si ndio tunafanyaga hivi?